Haya, unanimalizanga mtoto kutoka pwani bana, mtoto kaoka huyu bana. Hey,
Ah,
mtoto.
Nachelewa church.
Mafuoko.
Yeah. Ah, na wewe kila saa tu unatokea tu Mafuoko Mafuoko.
Ah, ni aje mtu wangu? Ah, unasema namna gani bwana?
Hmm? So babe.
Ah, au.
Acha niende church.
Sasa wewe tutapatana.
Sawa.
Ah, shemeji,
Sawa.
Bye. Haya.
unajua mimi unaitanga tu wewe shemeji kwa sababu hii ni ndugu yangu.
Babe, kidogo tu babe, come kidogo.
Sawa, bye.
Kiasi tu.
Ah.
Kiasi tu ya mwisho.
Ah, Jaber.
Eh, babe. Eh?
Jaber.
Ah.
Hey, mimi unaona nyinyi unapendana sana.
Eh, bye.
Sawa.
Eh, muendelee kupendana hivyo.
Haya.
Haya.
Eh, ai Jaber mtu wangu. Ulipata sweetheart bwana, siku hizi ni mablogging blogging tu.
Cheki eh.
Unatembea eh.
Hii ni V8.
Ai.
Hiyo hata huwezi linganisha hata na Benz. Hii ni V8.
Eh? Ini V8. Ah, ulipata mali.
Unacheki vile kitu imesimama.
Sasa una
Lakini brother, hii V8 yangu siiamini. Hii msopeni wangu huyu.
Shida kwani iko wapi ndugu yangu? Na mimi naona nyinyi unapendana vizuri, umeshikana kabisa mpaka unapendana sawa sawa.
Hapana. Kila siku siku kwa simu tu hapa tumelala.
Si unajua huyu ni slay queen, lazima uangalie ile watu na nini ile password lazima udownload ndio. Sasa kama unavalia wewe vizuri, una download kutoka iCloud. Lazima uchase ile cloud. You know there is different kuchase cloud na kuchase cloudia. So
Lakini si nyie nampenda lakini simuamini. So fanya hivi. Wajua mimi nakuaminia. Brother. Eh? Makwaka. Nakuaminia sana.
Kwani unataka nichape yeye?
Hapana. Mimi nataka ukuwe security. Nataka ukuwe security tight, security.
Ai, mtawezana kweli kufuata fuata yeye? Mimi utaweza kweli?
Sio unamfuata kwa nyuma kwa nyuma. Silent, silent, kona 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 kona. Mimi nitakulipa, hakuna shida, nitakulipa.
Yaani ngoja. Sasa hata kama utalipa mimi, yani unataka nikuwe security namna gani?
Unajua simuamini. Kila saa anakuja kwa nyumba saa 3, ati anatoka kazi, meeting imekuwa. So mimi nakuachia kazi. Unajua kwenye mimi nafanya kazi ni mbali, but mimi nakuwekea security. Security. Wewe jaribu tu utaniletea matokeo.
Ngoja, mimi hujaelewa wewe. Unataka nifanye security namna gani? Mimi ukuwe unafuatafuata yeye ukichunguza ama ufanye nini ama upime pime yeye?
Eh, pima pima yeye. Fuata fuata tu yeye, yani kwa karibu karibu. Akienda kutokea huku, ah, shemeji. Ah, kwingine oh, shemeji. Ah, si kwa anakufuata nini?
Sasa si hivyo itakuwa ni kama natongoza yeye.
Hapana,
Ama unataka nitongoze yeye, nijaribu kutongoza ndio. Unajua ile mzuri mimi inaweza pia.
Eh, jaribu kutongoza kama anaweza ingia box yako, nitajua sio mwaminifu. Jaribu tu ingize box tuone.
Sasa mimi ukae tu ni kama unatongoza shemeji yangu.
Eh.
Alafu mimi napata tu yeye, naambia yeye mimi sasa nataka au namna hii nipime, si ndio? Ile lugha mimi utatumia tu haina shida.
Eh.
Bora mimi nipime.
Hata tusiongee mengi, mi wacha nikucheki kitu watu wasione. Na hii sio kukuonga.
Sasa mimi napenda hii ni kazi umepatia, si hongo.
Eh?
Ndugu yangu umepatia mimi ndovu mbili.
Sasa check,
Lakini unajua hiyo kazi ni ngumu bwana, lazima uongeze kitu kidogo.
usijali tukinini bwana, hiyo mambo ikiwa mzuri tutakuangalia.
Sawa?
Sawa?
Unaenda kanisa? Mimi unaanza tu hiyo kazi saa hii. Unajua saa ile sasa mimi nafika tu kwa nyumba juu umelipa mimi.
Yeah.
Alafu baadaye tunapatana na yeye kama unarudi tu kazi, mimi unakuja kungojea. Naanza kazi nayo nayo. Si unajua Jatel mimi unapenda kazi sana.
Sawa sawa bro. Sawa sawa.
Ah, sawa.
Mimi nakuaminia.
Hapo hapo Jatel.
Haya.
Ah, Omondi. How are you, my friend? Ah, mimi nimekuwa tu hapa around. Unajua lazima ningefanya biashara kidogo. So sijatoka. I was planning to go to fly. Yes. Nafaa nikuwe London on Tuesday. Oh, just a minute. Shemeji.
Yeah.
Ni aje, si salamia tu. Unajua mimi unapenda je. I told you that I have to call you shemeji.
Oh.
How are you?
Uko poa?
Umetoka church?
Na ndo nimemaliza service.
Mafoko is just my friend. Is my best friend. And that's why every time unaona sisi mnatembea na yeye unapita, hii haina shida. Ndio maana naita wewe shemeji.
Oh.
So iko namna gani huko kanisani? Umeombea sisi? Eh, iko sawa. Unajua mimi naambianga huyo Mafoko alipata ile wife material.
And I was just thinking in my heart that hata mimi Mungu kama unaweza bariki na mimi na mtu kama wewe iko sister.
Takubariki tu.
Iko sister yako kama unafanana na wewe huko kwenu kweli.
Ah, Mungu atakubariki na wako. Usikuwe na haraka.
Unajua ukwangi na haraka. There is a day old man told me that unaona ile time ile unapata umepata msichana unauliza yeye kama iko sister yake ndogo, alafu ambie wewe yeye ndio last born. So kama yeye ndio last born, alafu baadaye uambie yeye sasa wewe ni wa wenyewe, kama wewe ni wa wenyewe. So unajua umepatia mtihani mbili. Sasa kama wewe ndio last born na mimi ulikuwa unataka ile ndogo yako, juu ile kubwa ni kubwa yangu. Sasa mimi wewe unakuwa mtihani sasa unakuwa jibu, unajiseduce. Sasa unajua as usually unajua sisi Jaluo, let me tell you the truth.
Uko na mambo mingi, nimechoka.
Najua umechoka ndio maana nimengoja. You know, I have been waiting for you here since ile time ulikutana na wewe.
Ha?
Mafuko umeenda huko. So I was asking, you are so beautiful and unajua si mbaya lakini si someone who can buy you a Mercedes.
Okay. Ah.
Someone who can buy you a car like V8, but lakini you know V8 si gari ya maana. You see ukikaa na hii mtu huwezi nunulia wewe hata wheelbarrow.
Sasa unaongelea hivyo rafiki yako.
No, he's my friend, my best friend, na ninajua yeye kindani. So I was just asking if you don't have a little sister, so why don't you agree?
Ah, wewe Mungu atakupea we.
Ndio, now you can see leo umetoka kanisa na Mungu anashughulika. This is how God is giving me blessing unakuja kutoka mbali. Sasa unajua sitaki kuchokesha wewe, and I have told you that the way you looking and the kind of beauty that you have, that's why mimi unataka, on Tuesday I'll be flying to London, but I'll be back on Monday the other week.
Ah. Oh.
So nilikuwa nataka upange ndio unajua kuna zile safari ingine unatembea tembea unaambia mimi, where is your wife, where is your wife?
Safe journey. Oh.
And you know, as usually a man who has money like me inafaa kukuwa na wife material kama wewe. Leave alone that guy. A man who can stand, ukisimama, unaona mimi ukisimama hata wewe unaona nimesimama.
Sasa akijua.
Ah, that is no problem bwana. This is the issue that we can handle. Wewe unajua huyu jamaa unaogopa mimi sana.
Hey, serious.
Ananiogopa sana. Hata enda uliza yeye, who is that man?
Oh.
Kwa ufupi mimi unataka sisi wewe uwe girlfriend yangu and in future utakuwa wife yangu.
Sana najua mi nishaolewa kwa mako.
Oh, that. But you don't have a ring. You have to get married. Ukiwa na ring, that is the certificate which you can show me that you are someone's wife, but you don't have it. And I'm the only man who will make you have a ring. Huh?
Nipe.
No. This one is fake. Mimi unataka uvalishe wewe pete ya dhahabu.
Ah.
Yes, a gold ring bwana. Unajua mimi kama unaoa wewe, hii yote inakuwa silver. Hii unajua hii ni ile mabati unakunjiwa pale Kamukunji.
Ah.
You don't have to wear these things bwana. You don't have to wear these things. Unataka ile kitu umetoka London ama German. Ama unajua China siku hizi unatengeneza ile ya dhahabu mzuri. You wear expensive things because your material is very expensive. Leave alone this short man bwana. So you go and think about that. And but you can just give me an answer so that
Ah, nitakujibu baadaye. Saide, I'll think about it.
You think about it. But I think that itakuwa haitakuwa positive, itakuwa negative.
Eh, tajua hiyo mambo.
You
Bye.
sawa shemeji. Yes, shemeji, I know you just think about it. Hey, shemeji. Hey, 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 nakwambia watu unakulanga vitu. Hey, eh? Shemeji. Ai. Listen to that. Very soon you will no longer be my shemeji. You will be my wife. I was talking to Omondi, kazi iko sawa. Nimelipwa pia napiga vitu. Kwani iko nini? Hata nione Omondi kwa. Hey! Ai!